Alright, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Nashukuru Mungu kwa wema wake, kwa ukuu wake, amekuwa Mungu mwaminifu, mweza wa yote. Karibu tena zaidi kwenye himizo leo. Najua nashukuru Mungu. Najua leo himizo la leo litakuwa la baraka kwetu sote. Najua tu nahisi ndani mwangu kwamba itakuwa ni himizo la baraka kwa kila mmoja wetu, maana ule upingamizi ulikuwepo kwa siku hii ya leo, nikajua kwamba licha ya upingamizi huo ni kwa sababu Mungu amekusudia neno hili litakuwa la baraka kwa kila mmoja wetu. Karibu tuenende kwa pamoja. Last week kuna jambo ambalo basi tuliweza kujifunza kuhusiana na Yusufu. Nakumbuka tulijifunza zaidi last week, tumepata kutambua kwamba Mungu akapata kubadilisha audience, Mungu akapata kubadilisha client, Mungu akapata kubadilisha hali yako kwa jina la Yesu Kristo. Akupe tu yule mmoja ambaye amekusudia na mambo yako ya change. Naam. Na kwa sasa basi niruhusu tuendeleze kidogo katika kifungu hicho, katika habari hiyo kumhusu Yusufu. Na ikiwa ni siku ya Jumatatu njema, Mungu amekuwa mwema, ametulinda, ametuhifadhi. Weekend yako ilikuwaje? Na ni Jumatatu ya kwanza kabisa ya mwezi wa Agosti. Karibu tuenende kwa pamoja. Sina muda zaidi pale wa kuzidi kusemezana, lakini zaidi ya yote, iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, my personal mobile number waweza kanipata kupitia kwa 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu, waweza nipigia simu, WhatsApp na kadhalika, ndio hiyo 0722 24 39 49. Kwa hivyo ama kwa Swahili ni 0722 24 39 49. Naam. Tunapoanza wiki, wacha tusome katika kitabu. Ni kifungu kinakaa kirefu kidogo, lakini niruhusu tu ni kwa kiduchu pale, kwa kiasi pale, si kirefu sana. Naam. Mwanzo 30, Mwanzo 41 mstari wa 37 hadi 46. Genesis chapter 41 from verse 37 to verse 46. Sikiza kwa makini. Naam, Biblia inasema hivi. Na kabla labda tusome pale, iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, nimejikumbuka tu, make sure umesubscribe, Usiondoke, fungua Biblia yako ndio, lakini basi usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu copy the link and share. Na hapa kando tu kuna notification bell, kuna kila kialama cha kengele, kalama ka kengele hivi. Click alama kengele inaitwa notification bell, alafu weka comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, itakuwa vema zaidi. Naam. Katika mstari huu verse 37, I mean verse 37 of Genesis chapter 41, shauri alilotoa Yusufu lilionekana, labda kwa yule ambaye haelewi, ni wakati ambapo Yusufu ameshatolewa jela, mfalme alikuwa ameota ndoto na haelewi, hakuna mtu ambaye ameweza kutafsiri hiyo ndoto. Kwa hiyo basi Yusufu akaitwa na Yusufu akaelezea maana ya ndoto. Kwa hiyo basi anafika mahali anaendeleza pale, imefika wakati ambapo basi akishaelezea mfalme akakuwa convinced, yes, that is very true. Kwa hiyo basi akasema shauri alilotoa Yusufu lilionekana kuwa jema mbele ya mfalme na watumishi wake wote. Kwa hiyo Farao akawauliza watumishi wake, huyu mtu ana roho ya Mungu. Je, tunaweza kumpata mtu mwingine kama huyu wapi? Yani tunaweza kumpata? Kisha akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufunulia haya yote, hakuna mtu mwingine mwenye busara na hekima kama wewe. Wewe ndiwe utakayeisimamia nchi yangu na watu wangu wote watakuwa chini ya amri yako. Mimi tu ndiye mkuu kuliko wewe, kwa kuwa nakalia kiti cha kifalme. Yaani unajua akisema kwa kuwa nakalia kiti cha kifalme, kumaanisha kwamba akitoka kwa hicho kiti then atakuwa chini ya Yusufu. Kwa hivyo tamu yake ikiisha na Yusufu bado yuko pale, atakuwa chini yake. Naam, anasema hivi, basi sasa nakuteua rasmi kuwa mkuu wa nchi yote ya Misri. Yani ukuwe prime cabinet secretary, yani prime minister, yani okay, hayo ni ya kwangu. Ndipo Farao, mstari wake wa 42, ndipo Farao akaivua pete yake ya muhuri kidoleni mwake na kumvisha Yusufu, akamvalisha na mavazi ya kitani safi na mkufu wa dhahabu shingoni. Farao akampandisha katika gari lake la pili la farasi, na walinzi wakatangulia mbele ya Yusufu wakipaza sauti na kusema, pigeni magoti. Ndivyo Farao alivyompa Yusufu madaraka makubwa juu ya nchi yote ya Misri, yani kwa nchi yote ya Misri. Si kwa kaunti, kwa nchi yote. Zaidi ya hayo, Farao akamwambia Yusufu, mimi ndimi Farao, nasema mtu yeyote katika nchi nzima ya Misri asiinue mkono wala mguu wake bila kibali chako. Yaani mtu asiinue mkono wala mguu bila kibali cha Yusufu, mtu ambaye alikuwa ni mfungwa. Mambo ya Mungu ni mengi. Naam, bila kibali chako. Verse 45. Farao akampa Yusufu jina la Kimisri Safenath Panea, akamwoza Asenathi binti Potifera, kuhani wa mji wa Oni. Basi Yusufu akaanza kuitembelea nchi nzima ya Misri. Na verse 46, sikiza verse 46 pia. Anasema Yusufu alikuwa na umri wa miaka 30 alipoanza kumtumikia Farao mfalme wa Misri, na alitoka nyumbani kwa Farao na kuitembelea nchi yote ya Misri. Yaani alikuwa na miaka ngapi? 30. So alikuwa Gen Z, eh? Ndio tafakari tu hapo. Yusuf alikuwa Gen Z. Akianza hapo, by the way, alikuwa Gen Z ndipo akaanza kuchapa kazi pale. Na napoangalia pale mambo ya Gen Z kando, napoangalia pale katika hadithi hii tupata kwamba Yusufu, nikikurudisha nyuma kidogo, Yusufu alikuwa ameota ndoto. Anafika mahali anaota ndoto akiwa yeye ndio asema mwezi na nyota na mwezi na jua pamoja na nyota 11 ama 12, yani ndugu zake wakimuinamia. Kwa hivyo alifika mahali kuna ndoto ambazo aliota akiwa juu yao, familia yao. Lakini familia kwa pamoja familia kwa pamoja wakajaribu kuzima hiyo ndoto. Of course babake akauliza, ai, kwani unasema utakuwa juu yetu? Naam. Na ndugu zake nao wakakasirika, wakaamua kumuuza, wakasema, baba amesema, lakini sasa sisi wacha tumalizie. Kaende kaende, tumalizie ndoto kabisa, asiote tena. Kwa hivyo wakafikiria wamemmaliza. Na najua hata Yusufu mwenyewe alijua kameenda, hii imeenda, alijua amemalizwa. Na akafika mahali akauzwa. Wakati mambo yanaonekana kuwa yanakuwa heri kidogo, ndiye anakuwa wasa. Akaenda kwa nyumba ya Potifa, akakuwa wasi, mke wa Potifa akafanya, akawekwa jela. So akajua kabisa in the mind, najaribu kuvalia viatu ya Yusufu, nasema hii imeenda. Kuna pahali ambapo in life unafika unasema, hii imeenda. Unajua, na hii si kuzungumzia mtu asubuhi ya leo. Wewe ni dada ambaye miaka imekusonga, miaka imepita, kameenda. Kwa hivyo unajua kwamba mimi ni kama Mungu hakukusudia niolewe. Mungu ni kama mimi sina bahati ya ndoa. Kwa hivyo kwa akili yako, hata kwa maombi yako uliacha kuomba. Ulikuwa unaomba Mungu nipatie mume, Mungu nifungulie njia, nikutanishe na mtu, lakini saa hii you stop. Tunasema accept and move on. Na hii si kuzungumzia asubuhi ya leo. God is not yet done with you. Bado process yake inaendelea. Hajamalizana na wewe. That's why uko hai. Kama angekuwa amemalizana na wewe hauna umuhimu wowote, hungekuwa hai. Na hii si kuzungumzia mtu ambaye ulifika mahala ambapo ulikuwa umesoma, ukawa na una matumaini ya very bright future. Ulikuwa mwerevu darasani, lakini something happened. Ukafika mahali ukawekelewa makosa, baada ya kuwekelewa makosa ukawekwa jela, na baada ya kutoka jela ile good conduct haiko tena. Pepa zako walipofanya hivyo walichukua zikapotea. You don't have any papers. Kuonyesha kwamba ulisoma, sijui uko na, ulifika form 4, sijui uko na degree ama diploma, whatever. You don't have any papers, oh. Kwa hiyo basi unapoangalia pale unaona matumaini yote hayapo. Paper sina, hata good conduct sina, nilienda jela, nimejaribu kutafuta good conduct sijaipata, so sina tumaini lolote la kuwa na bright future. God is not yet done with you. Mungu hajamalizana nawe. That's why ungali uko hai. That's why amekupa chance hii unanisikiliza wakati huu. No. Nazungumza na mtu ambaye alikuwa anafika mahali kuna vitu vimefika to extreme. Ulikuwa una matumaini, unataka mambo ya huduma na kadhalika, lakini kuna kaskando kametokea. Na kabisa watu wote wameamini hiyo skando, mpaka unajua wenyewe wanasema skendo, inaweza kuwa skendo. Naam, skendo imetokea. Kwa hivyo watu wameiamini, wameona wewe si mchungaji tena. Mambo yamefika mwisho, umejitetea mpaka hauna vile utajitetea tena, mambo yamekuisha, maneno yamekuisha. Kwa nini? Kwa sababu ni unajua si ukweli, lakini huna vile utajitetea. Nakuja kukwambia kwamba God is not yet done with you. Ana kitu anakuandalia, ana kitu anakupangia. Yusufu alikuwa amefika mwisho. Mtu ambaye umefika mahali ambako umepelekwa jela, umepelekwa jela hiyo kabisa, unajua imeisha. We ufikiri kuoa, ufikiri kuwa kiongozi vile ulikuwa unafikiria, ufikiri promotion, ufikiri kazi. Unafikiria tu acha basi nikae hai.
Mungu nisaidie nikakae hapa. Wakati ukifika kutoka nitoke. Kama kuna wakati wa kutoka nitakaa hapa milele, ni sawa. Yaani umekubali hali yako mpaka unaona hakuna tumaini tena. Hutawahi fungua biashara tena. Yaani kimeumana to an extent, huwezi toboa tena. Una madeni to an extent. Unasema mimi sitawahi maliza kulipa hii madeni. Itakuwaje? Do you know, unaweza kuwa na madeni, watu mambo yamekusonga hivi, na ufike mahali hao watu wakomo ambao wanakudai wote wafike mahali wakusamee, waseme please be at peace. Mungu akuonekanie. Na uanza fresh na Mungu aenende pamoja nawe. It is possible. Yusufu alikuwa amesahau mambo ya promotion, alikuwa amesahau mambo ya kuwa kiongozi, sijui kusema juu, hata sidhani kama alikuwa anafikiria atawahi kutana na familia yao tena. Sidhani. Hata akiwa wewe. Lakini Mungu wa Yusufu, Mungu wa Yusufu akafika mahali wakati ambapo imemtoka kwa mawazo kabisa, wakati ambapo hauombei kile ambacho ulitamani tena, hauombei kuhusu kujenga tena, hauombi kuhusu ndoa yako tena, hauombi kuhusu mtoto tena. You've been married for the last 30 years, hakuna mtoto, kwa hivyo hauombi tena. Unaona, hey, tunaye Mungu ambaye anaweza akakusurprise, akakupatia mara moja tu, akakupatia triplets mara moja pa, akakupatia twins mara moja pa, hata wengine wanapata mpaka watoto watano mara moja tu, na wote wako healthy, mpaka unashindwa nilibeba aje? Nilibeba aje? One week down the line watu wamerudi kunona, wako sawa, wako na mili mzuri, wako na afya, mpaka unashindwa utawalisha nini? Challenge sasa ni kuwalisha. Na saa hizo ulikuwa unaulizana, Mungu nitapata mtoto lini? Kunaye huyo Mungu wakati ambapo unaona mambo yote, yani you feel like throwing the towel, mambo yamekufika mwisho. Kunaye huyo Mungu wa Yusufu ambaye huja kwa wakati wake, hachelewi kamwe. Kwa mawazo yetu waweza tukaona amechelewa, lakini huja kwa wakati wake. Promotion ambayo unaona ilikuwa imedelay, ni kujuza wakati mmoja nimekupa ushuhuda mwalimu mmoja ambaye alikuwa amekaziwa kabisa, head teacher wake alikuwa amekazia. Unajua wakati huo hakukuwa mitandao kama saa hii, so promotion ikikuja inakuja through your head teacher ndio wewe upewe. Lakini head teacher kwa sababu alikuwa na kijicho na kiroho safi chafu, akafika mahali barua ikikuja ikakuja promotion, huyo mwalimu yafaa kuwa deputy, head teacher akakanyagia. Sasa yeye hajui, so yeye anaendelea tu na kazi kama kawaida. Kumbe ofisi wanashangaa, mbona huyu haendi pale ambapo tumempost? Hata unajua wakati mwingine wangekuwa wengine, ingefika mahali wa kuchukulia disciplinary action, kwa sababu you are being posted somewhere and you are refusing to go and you are not talking, you are not explaining why. Kwa hiyo basi ikafika wakati, to cut the long story short, ilifika wakati akienda mkutano akakutana na kiongozi wa zone ama kiongozi wa eneo, wakati zilikuwa zinaitwa zone, na akamwambia tumekutumia barua mbona mara mbili, mbona mwito wetu haukubali na hata ujibu? Akamwambia mimi sijaipata hiyo barua. Ndio akajua, oh, kumbe what happened. Walipogundua next time, wakati ulipofika, kumbe sasa wakati wanaongea, wakati wake wa kuwa head teacher umefika. Instead ya kuwa deputy, barua ilikuja, na next time sasa wakituma hiyo barua, walituma moja kwa direct kwa head teacher kama kawaida, ingine wakatuma direct kwa huyo mwalimu. Akaipata ya kuwa from an assistant teacher to a head teacher in a school. You can imagine. An assistant, not a deputy. From an assistant teacher, just a teacher, normal teacher. Wanaitwa assistant teacher. From a normal teacher, let me use that word ndio tuelewane vizuri, to a head teacher of a school. You can imagine. Mungu ni wa ajabu. Kunaye huyo Mungu wakati matumaini yote yamedidimia, unaona sitawahi faulu tena, ndoto yangu haitawahi timia tena, sitawahi nunua gari tena, sitawahi jenga, sitawahi kuwa na ndoa, sitawahi, sitawahi. Umefika mahali kwa akili yako kabisa imetoka mpaka you don't pray for it again. We serve a God. Mungu wa Yusufu akuonekanie, maana Mungu wa Yusufu hajamalizana nawe. Kuna jambo anaenda kutendea. Kwa hivyo usikate tamaa katika maisha haya. Anaenda kupa ile ndoto ambayo ilikuwa inaonekana kuwa imezimwa, Mungu anaenda kuinua tena, anaenda kuifufua tena. Hiyo hali ilikuwa inaonekana kwamba hautafaulu tena, hautawaipata kazi tena, Mungu anakutoa pale ambapo ulikuwa umezikwa, anaketisha na wafalme. Ndoto yako inakuja kutimia tena. Kile ulikuwa umeota, kile ulikuwa umetamani, anakupa si hicho tu, anakupa zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Your dream is coming true in Jesus name. Huyu Mungu wa Yusufu alifanya, Yusufu alikuwa amekata tamaa mpaka ako jela hajui, lakini akaturn kila kitu around. Yusufu akakuja kwa from mfungwa pale jela. Ama kweli Ijumaa iliyopita alikuwa anaongea kuhusu mui wa mwema. Ama kweli kutoka kwa mfungwa jela hadi kwa kuwa kiongozi, ambapo mfalme anasema asinue mtu mguu bila ruhusa yako. We! Ha. Mungu akutende. May that be our portion. Whatever tulikuwa tumekata tamaa, tulikuwa naona hatutawahi faulu in life tena, tulikuwa naona kwamba hatutawahi olewa tena, hatutapata watoto tena na kadhalika. May that turn around Huyo Mungu wa Yusufu ambaye hajamalizana na wewe akakutokee tena na akutendee kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa Yusufu ajidhihirishe ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Tuendeleze hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Nikwambie kwamba katika yote Mungu wa Yusufu hajamalizana na wewe, na wacha ajitokeze kwa maisha yako, akutendee tena, afufue ile ndoto iliyokuwa imekufa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Make sure wewe ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Namba yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Tusemezane pale. Vile vile pia wasema kwamba Victor, ningependa kununulia kikombe cha kahawa, ni sawa. Nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa na Mungu akutende wema. Kwa hiyo make sure umesubscribe pale. No click notification bell, kuna alama ya kengele iko hapo kando, click pale na itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo subscribe. Nimalizie kwa kusema kwamba Mungu wa Yusufu hajamalizana nawe na anaifufua ile ndoto ambayo ilikuwa imezikwa, ambayo ilikuwa imesahau, kwa jina la Yesu Kristo. Usikate tamaa, unafufuka tena. Amen. Shalom, subscribe and bye bye.